Ya kwa majina naitwa Alexander J Barunguza, ni mwanafunzi wa Law School of Tanzania. Ya wiki iliyopita tulikuwa na kesi mbele ya Mheshimiwa Jaji Mustafa Ismail katika Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesi hiyo ilikuwa inahusu ku challenge appointment, uteuzi wa Mheshimiwa Rais kumteua Mheshimiwa Jaji Bin Haji Shabani Masudi kuwa jaji wa mahakama ya rufani. Kwa hiyo nilikuwa ni maombi ya kuomba kibali cha mahakama ili kiweze kunipa niweze kufungua kesi hiyo dhidi ya Mheshimiwa Rais na huyo mteule wake ambaye ni Mheshimiwa Jaji Bin Haji Shabani Masudi. Kwa kesi ilisikilizwa under certificate of urgency katika hati ya dharura na ndani ya wiki mbili maamuzi yaliweza kutolewa. Katika kesi hiyo, kama mahakama ilikuwa nimekusudia kwamba kama mahakama ingenipa hicho kibali cha kuweza kufungua shauri hilo la kudai amri za mahakama mbili, maana yake hizo amri ambazo zilikuwa nimekusudia ni kwamba mahakama itengue maamuzi ya kumteua Mheshimiwa Jaji Bin Haji Shabani Masudi kuwa jaji wa mahakama ya rufani, kwa sababu tayari Jaji Bin Haji Shabani Masudi anayo kesi ya kujibu katika Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele ya jopo la majaji watatu ambao ni Mheshimiwa Jaji Mgonya na Mheshimiwa Bwegoge na Mheshimiwa Jaji Kagomba. Katika madai yale au katika kesi hiyo ambayo ni Miscellaneous Civil Cause number 1 ya mwaka 2023, Mheshimiwa Jaji Bin Haji Shabani Masudi anashutumiwa kwa vitendo vya ukiukaji wa haki, ukiukaji wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo amevitenda akiwa kama jaji lakini pia akiwa kama mkuu wa taasisi ya Law School of Tanzania. Hiyo ndio ilikuwa kesi ya msingi ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kusikilizwa mbele ya jopo la majaji hao watatu. Lakini mapema mwaka huu mwezi Aprili tarehe 18 19 nilimwandikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan barua ya kumwomba achukue hatua za kikatiba dhidi ya Bin Haji Shabani Masudi kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo ukiukwaji wa haki za binadamu na utawala bora kama kiongozi wa umma na kuendeleza vitendo vya chuki dhidi yangu ambavyo vimepelekea niendelee kupiga mark time Law School of Tanzania, kwamba hata baada ya kurudia masomo yangu au mitihani yangu mara kwa mara inaonekana kwamba nikifeli, na nikijaribu kutafuta fursa ya kuweza kuzungumza naye kama mlezi na mimi kama kijana wake au mtoto wake, hiyo fursa aliweza kuninyima. Kwa hiyo nikaona kabisa kuna viashiria vya wazi vya kuendeleza chuki dhidi yangu. Kwa katika barua ile nilimuelezea Mheshimiwa Rais kuchukua hatua dhidi ya Mheshimiwa Jaji Bin Haji Shabani Masudi, lakini pia nikamuelezea Mheshimiwa Rais kwamba mimi niko tayari kuziondoa kesi zangu zote katika Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika Mahakama Afrika Mashariki, ambazo zote hizo nimeshtaki Law School kwa ukiukwaji wa haki mbalimbali za binadamu. Na baada ya kuwa nimeshamwandikia barua, nakala ya barua hiyo nilimpelekea, ilienda kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, na nyingine ikaenda kwa mtendaji mkuu wa mahakama, na nyingine ikaenda kwa msajili wa Mahakama Kuu, na nakala nyingine ilienda kwa ofisi ya wakili mkuu wa serikali, na nyingine ilienda kwa Law School yenyewe kama taasisi. Sasa mara baada ya muda kidogo tu nikaona Mheshimiwa Rais amemteua tena huyu Mheshimiwa Jaji Bin Haji Shabani Masudi kuwa jaji wa mahakama ya rufani, na wakati tayari na hizi tuhuma ambazo zipo mahakamani na waheshimiwa majaji wanaendelea kuzisikiliza na hawajazifanyia bado maamuzi, akamteua kwenda mahakama ya rufani. Kwa hiyo mimi nikasema hapana, si sahihi, kwa sababu tayari anazo hizo tuhuma na Mheshimiwa Rais anafahamu. Kwa hiyo nikafungua kesi hiyo ambayo ilikuwa mbele ya Mheshimiwa Ismail kwa kuomba kibali kuweza kuchallenge yale maamuzi ya rais ya kumteua, lakini pia mahakama imlazimishe Mheshimiwa Rais kumchukulia hatua Mheshimiwa Bin Haji Shabani Masudi kwa maana ya kuchunguza, iundwe tribunal ambayo itachunguza tuhuma alizonazo na kuweza kutoa maamuzi. Sasa kesi iliweza kusikilizwa ndani ya siku 14, within 2 weeks, na baada ya hapo maamuzi yalitolewa. Maamuzi yametolewa, mahakama imetupilia application yangu.
Kwa ground nyingi kidogo, lakini labda nizungumze chache. Ground ya kwanza wamesema kwamba sijaonesha sufficient interest kwenye hiyo matter, lakini pia ground nyingine nasema kwamba ninazo other remedies ambazo nimeshaanza kuzifanya dhidi ya Bin Haji Shabani Masudi, na kwamba kuna baadhi ya hizo kesi ambazo zipo zinaweza nikapata hicho ninachokiomba badala ya kufungua kesi ya judicial review, na kwamba sikuwa na kesi ya msingi ya kuweza kujibu. Labda pia tu nizungumze kwamba sipingani sana na maamuzi ya Mheshimiwa Jaji aliyoyatoa, lakini kwenye stage ya leave huwa tuna discuss vitu vichache kwamba kama muombaji ameweza kukidhi vigezo kwanza vya kuweza kuonesha prima facie kesi, kama kuna kesi ya msingi ya kuweza kusikilizwa na mahakama. Sasa kuingia in details kuanza kudetermine hiyo application sio at that stage. Hiyo ni stage nyingine ambayo inakuja baada ya mahakama kuweza kuwa imegrant hicho kibali cha kuweza kufaili hiyo application. Sasa ukiangalia yale maamuzi ambayo Mheshimiwa Ismail ameyatoa katika stage ya leave, kwanza yale maamuzi yana peji 20. Mara nyingi kwenye stage ya leave huwa mara nyingi ni mambo machache tu mahakama inaangalia kwamba kuna kesi ya msingi na huyu mtu ana interest, basi huwa inaishia hapo. Lakini kwenye kesi yangu mheshimiwa ameingia details na kuanza kudiscuss application nzima ambayo kwa nimekusudia kuweza kuiomba kama leave itakuwa granted. Kwa hiyo sikuweza kuridhika na maamuzi hayo yaliyotolewa kwa sababu hata kesi ambazo ziko huko ambazo ni pending hazizungumzii kuhusu appointment ya mheshimiwa jaji kuweza kuondolewa asiwe jaji wa mahakama ya rufani. Ni kesi ambazo hazina uhusiano kabisa kabisa na appointment ya Mheshimiwa Jaji Bin Haji Shabani Masudi kuwa jaji wa mahakama ya rufani. Kwa hiyo ni kesi ambazo zina material facts tofauti, japo zinamhusisha huyo huyo mtu mmoja. Sasa basi maamuzi nimeyapokea, lakini pia namshukuru Mheshimiwa Jaji Ismail, Jaji Mustafa Ismail kwa kunipa mazingira mazuri wakati anasikiza kesi yangu. Sikuona any kind of ya kupendelea upande wowote ule, ila tu sijakubaliana na maamuzi yake. Sasa hatua yangu ni ipi ambayo natakiwa nifanye kwa sasa? Nimeyapokea yale maamuzi. Mimi kama mwanasheria, mimi sio wakili, mimi ni mwanasheria kwa sababu tayari na degree ya sheria. Nimeshaandaa application ya kufaili katika Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, application ya constitutional petition. Hii inakusudia kuchallenge ile appointment katika mfumo tofauti, sio kama ule wa mara ya kwanza. Na application hii nimekusudia, I mean petition nimekusudia kuifaili ndani ya wiki hii, ambapo nikisha ifaili petition ya kikatiba, kwa sababu uteuzi wa jaji kwenda mahakama rufani ni swala la kikatiba. Sasa kama kuna baadhi ya vitu ambavyo havijafuatwa, basi Mtanzania yote anayo haki ya kuweza kuchallenge hayo maamuzi ya Mheshimiwa Rais kama amefuatwa utaratibu wa kikatiba. Kwa hiyo nimeshaandaa hiyo application, I mean hiyo petition, na ninakusudia kuifaili siku ya Ijumaa, ambapo kama nitakuwa nimeshaifaili na ikishapokelewa, maana yake nitapewa majaji watatu ambao watakaa na kuanza kusikiliza upya hiyo appointment ya Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Rais kumappoint, kumteua Mheshimiwa Bin Haji Shabani Masudi kuwa jaji wa mahakama rufani. Kwa hiyo mahakama itaamua tena kwa upya kwa mara nyingine, kwa sababu tayari ninayo remedy ya kuweza kuirudisha hii kesi mahakamani. Kwa hiyo ni mambo kadha wa kadha. Miongoni mwa hoja ambazo nimekusudia kuziraise pale ni kwamba huu uteuzi ambao Mheshimiwa Rais ameufanya wakati huyo aliyeteuliwa na kesi ya kujibu ni kama kucontempt mahakama, ni kama vile kuingilia mahakama. Ni sawa sawa una ardhi na mgogoro, unachukua hiyo ardhi unakwenda kuiuza, inakuwa si sawa. Acha kwanza mahakama ifanye kazi yake, kama itamkuta hana hatia basi apandishwe huko anakotakiwa kupandishwa kwenda mahakama rufani. Ila kwa sasa niishie kusema tu mambo machache kwamba nimekusudia kufungua kesi upya pia kikatiba kuchallenge ile appointment, na tayari nimeshaanza hatua za awali kama nilivyokwisha kuzungumza. Na niseme kesi yangu haitakuwa na utofauti wa ile kesi ya Zito Zuberi Kabwe kuchallenge appointment ya Mheshimiwa Rais kumteua Gichere badala ya Professor Asadi. Material fact ni yale yale tu, ni appointment ile ile tu. Kwa hiyo naomba tu Watanzania kwamba tupeane ushirikiano kwamba lazima tuhakikishe kwamba nchi inaendeshwa kwa kuzingatia utawala wa sheria ili tuweze kuwa salama. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.